Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Ulongoni na unayemuona hapa ni msanii, mchekeshaji, mwigizaji. Ana sauti nyingi anazoweza kuigiza ukaziona ukafurahi. Tumfahamu kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Swalehe Mtemi Mwanakatwe, ni mzaliwa wa Arusha, nimekulia huku Dar es Salaam, kwa sasa hivi naishi Ulongoni.B.
Ehe. Nimeambiwa bwana una sauti nyingi, sauti ya chura, sauti ya kuku, sauti ya njiwa.
Ndio.
Vina ukweli kiasi gani?
Kwa chura naweza na ya kuku naweza, na tafanya vitatu tu, hivyo vingine siwezi.
Na ulijifunzia wapi?
Toka shuleni,
Shule ya msingi au sekondari?
shule ya msingi.
Na mama anajua kama unaweza kuchekesha kiasi hicho?
Anafahamu.
Yeye anasemaje mama?
Kwa hilo hana usemi kwa sababu ashazoea, ni kitu ambacho nafanya muda wote nikionacho. Nikiwa na wadogo zangu nafanya, wanacheka, wanafurahi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nishazoea.
Yamkini wako vijana wanaokutazama, unawaambia nini?
Ndio. Wasijifiche. Wasijifiche, usifiche kipaji, maana ukificha kipaji nani atakuona? Sasa hivi mambo yako kwenye utandawazi, huenda kwenye kipaji ndio kitakutoa kimaisha. Ujapokuwa unahangaika mtaani, kipaji chako hicho hicho unachokidharau na kinakutoa kimaisha. Kwa hiyo usijifiche. Kwenye mambo ya mtandao sijajiingiza kwa.
Hujajiingiza. Namba yako ni ipi?
Sijashika kwa kichwa, ila mtu akinihitaji atakutafuta wewe.
Sawa. Sasa twende kwenye sauti ya chura.
Ya chura.
Au unataka uanze na ipi nisikuchagulie?
Ngoja nianze kwanza na mlio wa Samsung wa message.
Hebu rudia tena. Mtazamaji, unaiweza hiyo? Hem, ngoja mimi nijaribu. Nimeshindwa.
Ni ngumu, ni mazoea, lakini hakuna kitu kinachoshindikana.
Hiyo ni ya message ya mlio.
Hiyo ni ya message ikiingia Samsung zile ya zamani.
Message. Hebu rudia tena. Ya kuita unaiweza?
Hapana ya kuita, hapana. Kwa sababu ina mlio ringtone nyingi.
Nyingine ni ipi?
Nyingine ya chura.
Huyo ndio chura mwenyewe.
Chura, yani ukisikia kwenye vidimbwi milio kama hii lazima usikie. Au mvua ikinyesha.
Mvua ikinyesha, saizi hamna mvua, hamna mvua, kuna jua.
Na mimi nimejifunzia hivyo hivyo, yani nikiwa nafua bondeni. Sasa namna nilivyokuwa nalia wale walikuwa wananivutia, sasa usiku wanalia vizuri. Sasa na mimi nikafanya mazoezi mpaka kidogo nimeweza.
Mimi siwapendi wakilia usiku maana hamlali.
Kweli wana kero, wana kero.
Hebu rudia tena. Rafiki zako wanasemaje wakisikia hivyo?
Ni kweli wana enjoy. Wana enjoy, wanafurahi. Sasa tukikaa kwenye maeneo ya mkusanyiko wa vijana wengi kwenye puli, wanafurahi.
Sauti ya tatu ni ipi?
Ya kifaranga cha kuku.
Hembu? Sasa umewahi kuita hivyo mbele ya kuku?
Kweli.
Ehe.
Kuku ambaye ana vitoto vifaranga, Yaani ukapita mbele yake afu kalia, lazima akufukuze.
Ana vifara. Ehe.
Anajua labda umechukua mtoto wake. Yaani lazima akufukuze.
Sauti ya paka unaiweza? Yaani hiyo mimi naiweza, wewe ushindwe?
Sijaiweza.
Hujawahi? Ya mbwa?
Sijawahi kufanya. Naye sijawahi kufanya.
Hujawahi ile wu wu?
Sijawahi. Mpaka nimeonekana ni juhudi zao, nawashukuru sana. Na wasisite kutembea mtaani kutafuta vipaji. Vijana wengi wako wana vipaji.